Zile michongo kibao Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa ubishi na nini na hasira, Rasco kaamua ondoki Dar, sio kwa maana mbaya, ni kwa maana ambayo akihamasisha pia watu ambao mko kijijini kwamba mkija Dar inabidi mpambane, you understand. Ukiona video hiyo utamuona moja ya comedian maarufu sana Headmasters kutoka hapa Tanzania. Yule jamaa akakutana na vituko vingi ambavyo wageni wanakutana navyo hapa Dar es Salaam. Ukiangalia video ni mpya imetoka, utaona jamaa alinunua simu kumbe sabuni, kakutana na wauni, si ndio? So ni vitu ambavyo vinatokea hapa Dar es Salaam. Rasco Sembo, karibu tena Ujanjani.
Je.
Najisikiaje kuwa hapa mwanangu?
Bana, mshukuru Mungu kwa sababu nimekutana na watu wapya pia, nimekutana na vibe mpya.
Yes.
Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nimependa, wamenipa vibe na wana vibe, au sio? Alafu mmependeza sana, jipigieni makofi wanangu. Yeah.
So mimi naweza kuwa na maswali mengi sana ya kumuuliza Rasco Sembo, lakini nitaruhusu maswali mawili kwanza kutoka kwenu, alafu mimi nitaendelea. L5 Lukana, nani ana swali? Yule pale. Lukana yule pale.
Yuko wapi Chapkwa? Ah, bidada. Ah. Na wewe umenyosha? Eh.
Kwa majina naitwa Dula Khan kutokea BM, no, I mean Tumaini University pale. Mi swali langu ni kutokana na idea ambayo umeweka hii kwenye ngoma Karibu Dar. Umesema bana aturudi tulipotoka.
Yeah. Yeah.
Wakati sisi hapa tumezoea sisi Waswahili bana tunasema nyumbani ni nyumbani hata kukiwa pangoni. Yaani wewe unadhani kwamba Dar is better zaidi kuliko sehemu uliotoka maybe?
Yeah, nashukuru sana kwa swali zuri. Kwanza kabisa wimbo wa Hatuondoki Dar sio wa watu tu wa Dar es Salaam, ni watu ambao pia wako mkoani. Ndio maana unasema karibu Dar, hatuondoki Dar. Yaani kwamba tunawakaribisha lakini pia hatuondoki. Maana yangu sio kwamba urudi nyumbani, hapana. Yaani ni kwamba siku zote mwanajeshi akiaga kwenda vitani anahakikisha anatimiza wajibu, au sio? Kwa hiyo kama umekuja Dar es Salaam umekuja kupambana kama kijana mpambanaji, kama kijana unayejituma, kama umekuja kusoma, umekuja kupiga mishemishe zako, kama unafanya biashara, basi unahakikisha haufeli, kukata tamani mwiko, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo wanasema never give up. Kwa hiyo unapambana kwa sababu ya familia yako, unapambana kwa sababu ya ndoto zako, mwisho wa siku ili uweze kufanikisha kila ambacho kimekuleta Dar es Salaam. Lakini kusema kwamba karibu Dar, na wakaribisha kwa sababu Dar es Salaam tunajua ni sehemu ya heka heka nyingi, mambo mengi na kuna changamoto nyingi sana. Kwa hiyo mimi kipindi nafika Dar tayari nishai kuibiwa mimi pale Magomeni Kagera, nishatapeliwa, nishazimiwa simu na mwana mbali nikaribisha Dar kwa mara ya kwanza.
Du.
Ndio maana mstari wangu wa kwanza unasema karibu home, karibu maskani, mwana nakuita ile kufika Dar patikani. Kwa hiyo ni kweli kabisa kwangu mimi ilinitokea.
Du.
Kwa hiyo na nimeangalia vitu ambavyo vinatutokea kama kijana ambaye natoka mkoani, kwa sababu mimi sijakulia Dar, sijazaliwa Dar.
Yeah.
Kwa hiyo nimeangalia vitu ambavyo tunavipitia kama watu ambao tunakuja Dar, nikaona niviwakilishe. Kwa hiyo wale watu ambao wako mkoani pia wakisikiliza wimbo huu pia wataijua Dar kwa uchache, japo sijaongea vitu vingi ila kwa uchache huo. Kwa hiyo ukiwa uko hapa unapambania ndoto zako, unahakikisha kile ulichokuja kukifanya unakifanya katika usahihi, au kati tamaa. Ndio lengo la wimbo wa Hatuondoki Dar, kwamba tunakomana jiji na tuweze kupambana na jiji na tunafanikisha ndoto zetu ndani ya jiji, au sio? Lakini kusema turudi nyumbani, lazima turudi. Mimi mwenyewe lazima nirudi home. Kwa hiyo nyumbani ni nyumbani, hata kama ni kichakani. Lakini tunawakaribisha pia wale ambao wanakuja, tunawaelezea kwamba huku iko 1 2 3. Ndio maana ukiangalia video yangu utaona mshamba katoka kijijini, kaja mjini, kaibiwa, kakutana na vibwenga vingi, lakini namwambia hii ndo Dar es Salaam.
Yes sir. Yeah.
Lengo ni kuhamasisha vijana, kufundisha, lakini pia kuwaambia watu ambao pia wako mkoani. Unajua mimi kipindi niko mkoani nilikuwa naona watu wako Dar es Salaam, najua watu wanaishi maisha mazuri, watu wanaishi wanakula bata, hakuna shida, unaelewa? Nilikuwa naona tu kwenye TV.
Yeah.
Sasa Zile fikra nawapa wale watu ambao hawajawahi kuiona Dar kwamba oya Dar iko 1 2 3. Hilo ndo lengo la wimbo wangu wa Hatuondoki Dar. Yeah.
Bas cool, kuna mwanetu mwingine hapa.
Rasco ni aje?
Yeah, kama kaa.
Mimi naenda kama puta, ni mwanafunzi pale DSJ.
Yeah.
Maswali yangu mimi ni mawili. Kwanza mimi ni familia yako sana, tangu kitambo kwa kina Mr Blue nafanya ngoma.
Yeah, nashukuru sana.
Sasa mwaka mmoja uliopita uliachia wimbo unaitwa Chapa, mle ndani ulibamiza sana.
Yeah.
Mimi nilikuwa nataka nijue idea ya Chapa ilitokea wapi? Hilo swali la kwanza. Lakini swali la pili, alipita hapo hapa mwenzio Wiz MP, alisema kwamba yeye ni mmoja wa watu ambao wanaumizwa na mablow ambao wanaamini kwamba wana appreciate, lakini akishaenda front wanamkataa. Wewe kama wewe kupitia ule wimbo wa Chapa, kuna tukio gani ambalo lishakutokea kwamba kupitia kwa mablaza, labda ulikuwa unataka kuonyesha support lakini ulivyoenda front kama alikukataa kidesign?
Nashukuru. Kwanza kabisa wimbo wangu wa Chapa ni wimbo ambao nimeongelea sana pia game, yani kwamba wasanii wapiga virungu chapa, wale wote wanaoleta dharau chapa, wanaokata tamaa wote chapa, yani kwa maana kwamba usikubaliane nao. Kuna mtu atakuja atakupa mawazo tofauti, lakini wewe unaangalia future yako. Kwa hiyo unaona huyu mtu mbona kama ananipoteza, kwa hiyo unachapa, unaachana naye, au sio? Kwa hiyo kwenye wimbo wangu wa Chapa nilijaribu kuelezea vitu vingi sana sana sana, kwa sababu ni idea ambayo binafsi niliona kama msanii kuna vitu vingi nakutana navyo kwenye sanaa yangu, kukatishwa tamaa, kunyimwa korabo na wasanii ambao nawakubali, lakini pia nishahangaika sana location, cameraman hawaji na nini na vitu vingi.
Yeah.
Kwa hiyo nikaona sasa kwa nini mimi ya maisha ambayo nayaishi kwenye sanaa nisiyawasilishe kwenye sanaa, kwa sababu mimi ni mwana sanaa, au sio? Kwa hiyo najikutaga kwa asilimia tuseme 80 mambo mengi ambayo nayaimba kwenye mziki wangu yananitokea mimi mwenyewe, au sio? Kwa hiyo kwenye wimbo wangu wa Chapa niliongelea vitu vingi sana ambavyo vinatugusa kama wasanii, lakini pia nikawagusa na mashabiki ambao wanakutana nayo kwenye sanaa. Unajua kuna shabiki anaweza akawa anampenda msanii, lakini msanii akawa anamchukulia poa, unaelewa? Kumbe shabiki ndo anamfanya msanii kuwa pale alipo, umeshanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinatokea. Na ukiongelea kuhusu Wiz MP, Wiz MP mimi ni mdogo wangu, au sio? Na ni msanii ambaye nafikiri katoka hapa kaambia kuna goma kafanya na msanii, kafanya na mimi, au sio? Kwa hiyo tayari tuna goma kabisa na nishamsupport na ana talent nzuri na ni mtu mkali sana.
Oi.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba muziki wetu wa hip hop pia unahitaji ushirikiano kama hivyo. Wakija kama wadogo zetu kama wana vipaji, tunawasupport, tunawashika mkono, tunapambana kuweza kukuza muziki wetu, ushanielewa? Tunapambana kukuza vipaji vyetu, lakini kuna baadhi ya watu wachache wanasababisha muziki wetu usiende mbali kwa sababu ya ule umimi na uoga ambao umetawala kwa masikio na akili za marapa wengi wa Bongo. Kwa hiyo kitu ambacho kinakuja ni kwamba muendelee kutusupport, kutushika mkono. Wimbo wangu wa Chapa ni wimbo ambao ukiusikiliza vizuri ni wimbo ambao utakupa vitu vingi sana na utakuonyesha kwamba mziki wetu sisi tunaofanya vipi. Wasanii wengi wana fake maisha, kwa wote tunachapa, wapiga virungu, sijui wanajifanya wanaishi maisha mazuri, kumbe wana fake, wanadanganya watu. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo of course vinaendelea. So iko hivyo bro.
Yeah, that's good.
Yeah.
Rasco umeweza kufanya vitu vingi sana. Amepita mwanetu hapa ametuambia watu wanasema hip hop imelala imefanya, lakini ametuambia hip hop ipo na inarudi. Kwa ambao wanahisi ili delay na nini inarudi. Wewe umeweza kufanya kazi na wana hip hop na wana wa Bongo Flava, lakini pia umeweza kuwashuhudia vizazi tofauti tofauti vya muziki Tanzania na kusimuliwa pia.
Yeah.
Ungepewa nafasi ya kurudisha kizazi kimoja hapa katikati kirudi, ni kizazi gani ambacho ungekirudisha au watu gani ambao ungewarudisha afu watu wangesema yo hip hop ipo au Bongo Flava ipo?
Mi nafikiri nisingerudisha kizazi chochote kwa sababu mi na imani kila kizazi kina vitu vyake, mambo yanabadilika.
Yeah.
Zamani mi nilikuwa sijui mambo ya Spotify si nini, lakini sasa hivi najua. Kwa hiyo utandawazi unabadilika, watoto wanakuwa, vizazi vinazaliwa vipya, vinakuja na tamaduni zao na identity yao.
Yeah.
Kwa hiyo huwezi kubadilisha. Leo hii niko Rasco, kesho na kesho kutwa kuna mtu mwingine pia, au sio? Kwa hiyo walikuwepo wakina Fandeselo, wakiwepo wakina Juma Nature, wakaja wakina Moni Central Zone, wakina Country Boy, tumekuja sisi hapa, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo Kizazi na kizazi kinakuja na vinabadilika. So mimi siwezi kulinganisha kizazi na hiki, ila kinachokuja ni kwamba tunaangalia mabrother wameishia wapi na sisi tunapaendeleza pale ambapo wameishia. Tunaangalia wapi walikuwa wanateleza, wanakosea wapi, na sisi tunarekebisha. Hata sisi kuna sehemu tunakosea, tunafeli. Kwa hiyo watakaokuja wataendeleza ambako tutaachia sisi, lakini lengo kubwa ni kuweza kusimamisha mziki wetu uende mbele.
Yeah.
Kwa hiyo katika kusimamisha kuna miziki mingi hapo katikati inaweza ikawachanganya watu wengi hadi wakabadilisha maamuzi yao. Ndio maana nikasema wasanii wengi wametawaliwa na uoga na vishawishi na vitu tofauti, kwa sababu sasa hivi tukizungumzia singeli, singeli ndo ina take over sana, au sio wanangu?
Yeah.
Yeah, singeli ina take over. Kwa hiyo sasa unaangalia singeli na hip hop, mtu atakwambia bora singeli kwa sababu hip hop sasa hivi naona kama use. Ya maswali nimekutana nayo sana. Lakini kumbe sisi wenyewe ndo waoga, tunafuata mkumbo kwamba sasa hivi watu wako kwenye upande wa singeli, kwa sababu mimi ni rapper, acha nichane singeli. Kwa watu sasa hivi wanatoa tu ngoma, lakini hawaangalii hiyo ngoma wanayotoa inaenda wapi, inaenda kuwafundisha nini mashabiki. Ndio maana unakuta ngoma za sasa hivi haziishi sana, zinakaa kidogo zimepotea. Tunaendelea kuwasikiliza wale wale ambao walituinspire. So hilo pia ni funzo kwangu mimi na kwa wasanii wenzangu.
Hapo hapo umemsikia leo Fido Vato akifanyiwa interview, ameachia goma lake la singeli, akaambia rappers wote wafanye singeli, tuamie kama Dogo Pateni.
Yeah.
Take yako ikoje?
Yeah. Sasa kwanza tujue brother lae bana na mambo mengi yule. Yule tusifate sana mawazo yake. Unajua kuna mabrother unaweza ukawafuata maneno yao ukapotea kwa sababu mabrother. So kuna vitu vingine vya kuangalia. Mfano kama Fido Bato, mimi binafsi haikumuelewa kwenye mziki wake. Nisiwe mnafiki au sio? Mimi sijai kuelewa nini ambacho anakifanya Fido Bato, umeona? Ila najua ni msanii au sio? Ila kama angeongea hiyo kauli maybe Fid Q ningejua kweli nini au sio? Lakini lazima pia nichekeshe na ubongo wangu. Kwa hiyo Fido Bato tumuone kama brothers, kama msanii ambaye pia anapambania, lakini kunaambia kwamba singeli ime take over. Tunaelewa kwamba sasa hivi kuna mziki fulani mashabiki wanapenda vitu fulani na nini.
Okay.
Sasa sisi wana hip hop sasa ndo tuboreshe hip hop yetu sisi.
Okay.
Yaani haiwezekani mimi niwe nauza biashara ya karanga, wewe unauza sambusa, kwa sababu watu wananunua sana sambusa, eti niache karanga niuze sambusa. Uongo. Lazima niangalie ile biashara yangu nayoifanya na iboresha vipi ili wateja waipende.
Yes, na karanga ni muhimu hususan kwa wanaume.
Yeah.
Sasa uuze sambusa vipi? Sawa. Rasco Sembo tunaendana bado uko naye? Mnaendana kama kawaida.
Mimi hey, bado tunaendana. Mimi kati ya vitu ambavyo nilifaulu bana ni kupenda. Kaka, yani mimi ni king'ang'a. Yani kati ya marapa.
King'ang'a wa kiume, mnamjua king'ang'a wa kike?
Yeah. Yani mimi nikiambiwa hata asubuhi nimekuacha, mimi siachiki.
Sawa. Mpe mic.
Nimesikia Rasco, mnaona ana shine na nini, kuna sehemu anang'ang'ania mshangazi sijui mdada fulani hivi nchini.
Dokia au?
Ai.
Dada yake.
Yani
Hujamuelewa? Kodi ya 60 white, yani mzee mshangazi.
Mimi nimemuelewa huyu kijana. Yaani ni kwamba anamaanisha mimi nalelewa mjini, si ndio? Ndicho anachokimaanisha, si ndio wanangu?
Na umeimba mule.
Yaani ni hivi, ngoja nikwambie kijana wangu, mimi mziki unanilipa, sawa. Kazi zangu zinaenda. Mimi kudeti kwanza na mshangazi sio kitu kibaya, umeelewa? Kulelewa sio kitu kibaya, lakini nataka nikwambie mimi silelewi na mimi sina mshangazi. Lakini kuwa na mshangazi akitokea nikampenda, mimi nadili naye.
Fresh.
Yeah. Yeah.
Ai, tumalize na hii Rasco, sio utaratibu wako kuwa una archive ama unafuta picha zako za Insta, lakini this time around wakati unaenda kuachia Hatuondoki Da, nimeona kama archive ama umefuta picha zako. Nini kilichokupelekea ufanye hivi?
Akili kaka imekuwa. Kila siku akili inakuwa. Kwa hiyo unaona sasa hivi mapicha nakuwa napiga piga haya zamani haya, ngoja niyatoe. Umeona bana.
Okay.
Lakini ni katika kutengeneza muonekano mpya, kutengeneza njia mpya ya wimbo wangu, lakini pia kujibrand. Mimi napenda kujibrand maisha ya kweli. Zile picha hujaona nimepigia kwenye si niko nakula bata, nimepigia mtaani.
Okay.
Ila ni picha fulani hivi kali Ambazo hata ukiangalia hata akina Kendrick, Kanye West, akina Jay-Z washapiga sana. Kwa hiyo nimeangalia sasa hivi nataka mimi ni brand muziki wangu kwa aina gani. Kwa hiyo nishajipata kwenye engo yangu, naangalia sasa hivi nije na kitu gani, kwa sababu naona wenzangu wanapiga piga sana picha, wanakula sana chips kuku, wanapiga picha, wanaogelea, wanapiga picha hapo kwenye party.
Yeah. Okay. Yeah.
Kwa hiyo mimi nitapiga picha niko kwa mantilio huko mtaani, nitapiga picha niko Uswahilini, na watu watapenda, watanisapoti kwa sababu mimi naishi maisha ya kweli.
Okay. Okay. Okay.
Yeah.
Hip hop ni maisha halisi. Umepewa nafasi ya kufanya kolabo na mmoja kati ya hawa. Utafanya kolabo na nani kati ya Young Lunya na Young Killer?
Young Killer.
Kwa sababu ni Mwanza Mwanza mwenzio ama
Hapana, sio kwa sababu ni Mwanza Mwanza. Mimi kuna wasanii wa Mwanza siwakubali.
kama
Wapo wengi tu marapa, wengi siwakubali. Wengi tu. Wewe jua ni wengi tu. Lakini Young Killer namkubali wanangu, nisiwe muongo. Young Killer namkubali kuliko Young Lunya.
okay.
Najua kuna mashabiki ya Lunya, msamee, lakini mi Young Killer namkubali sana.
Okay.
Yeah.
So pale bando kule Nacha
Hapo wote wala 50-50. Yeah.
ufanye na yote, unafanya na wote.
Amna. Yani hapo ni ya 50-50. Goma litakalomdondokea huyo huyo naishi naye. Yeah. 50 kwa 50. Yeah.
Manengo na Stamina. Anacheka. Tumalize bwana. Kacheka.
I say, hatari sana. Angekuwa yeye nakuja na collab langu na Manengo na Stamina, wewe ungechukua la nani?
Kuuliza. Anacheka. Oya, Rasco uyeyushwe. Oya, chagua tuondoke.
Luka swali kaka, kwenye mtihani sharukaga sana.
Roma Stamina.
Hilo swali naruka pia.
Naruka pia. Maswali yanakuwa wewe ndio.
Kwani wewe kwenye mtihani unaweza ukajaza yote? Eti unajaza unaloliweza.
Muda kama unaruhusu unajaza. Muda kama unaruhusu.
Kama sasa siwezi kujaza kitu cha uongo, naruka.
Okay. Nay wa Mitego Darasa.
Nguliza maswali mengine wale.
Yameisha, yameisha. Kama hutojibu
True boy in the building, eh?
Keli.
Ah, bana. I say, hapo bana kakaangu. Mike yenyewe sio unatetemeke.
Nani Rasco, tumalize.
Bana mimi hapo sichukui mtu. Na wakataa wote.
Ah, dada deki. Umepewa nafasi ya kudate na mabinti wawili. Ni mabinti. Sorry. Au nitafute mabinti. Wanawake au sio? Wanawake. Sema mabinti. Lulu Diva Wema Sepetu.
Hapo nazungumzia niko kwenye mahusiano au sipo kwenye mahusiano?
Ya huko kwenye mahusiano ndo sasa umechaguliwa, chagua mmoja kati ya wawili.
Mimi binafsi sijawahi kuchagua. Sijawahi kuchagua. Mimi mtu wa kwanza anakuwa mshikaji wangu, alafu inakujaga tu umo umo. Yaani sijawahi kuchagua, kwa hiyo nitakuwa ngumu hapo.
Basi hakuna noma Rasco, asante kwa time yako.
Nashukuru sana.
Hatuondoki Da lipo kwenye platform zote.
Yeah, kabisa.
Unaweza kusubscribe account yake ya YouTube Rasco Sembo.
Yeah.
Ujanjani linapigwa makopo 20, makichupa kipya lina bang, au sio?
Nashukuru kaka.
Bana
Nashukuru sana. Nawapenda sana wanangu, washikaji zangu, kaka zangu, dada zangu. Shout out kwa wote ambao umefika, au sio bana? Asante sana. Nawapenda sana DSA, lakini pia brother yangu hapa Katisha, my brother, na watu wote ambao wanaendelea kumsupport Rasco Sembo. Wimbo wetu mpya unaitwa Hatuondoki Da. Hatuondoki wapi?
Da.
Hatuondoki wapi?
Maliza na neno lolote kwa TBC2.
Yeah. Yeah, mi ndo yule mlevi mpaka na wanywesha pombe Mbezi supu akanywe msata, na usiombe kutembea na mpenzi mtata, ukija geto kipigo chake ni papa mpapa, kaka nkaka mchakachaka mpwapwa mpwapwa mpwi.
Tata papa tata po.
Sembo.
Oya, makofi mengi kwa Rasco Sembo. Ai, sawa. Oya. Santoni katuongezea dakika ngapi? Njoeni kati tumalize. Njoeni kati, njoeni kati. Wakati tuna